Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Ni kweli kabisa, bado hujafika mwisho. Ni kazi nzuri kutoka kwake Goodluck Gozbert ikitufikisha dakika ya 6 mara baada ya saa 11 kamili kwa mujibu wa saa ya Afrika Mashariki. Lisaa la mwisho hili la kuhitimika na mkesha wetu tangu majira ya saa 7 tumeanza vizuri kabisa, mambo yamekuwa sawia kabisa. Umepata baraka ya Bwana kusikiliza shuhuda kadha wa kadha, lakini pia
Wanayo nguvu ya kuyamaliza
na taarifa juu ya ibada ya siku ya kesho ambapo kutakuwa na ibada kubwa sana hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ni ibada ya kugusa kichwa kwa kichwa, ibada ya kuguswa kichwa kwa kichwa, lakini pia kupitia mafuta maalum. Pia kama una picha za ndugu ambao walitangulia mbele za haki kwa kifo cha mauzauza, basi nikwambie tu kwamba mtumishi wa Mungu amesema hebu njoo na picha hizo pamoja na vitendea kazi vyao ambavyo wameviacha ili uweze kupokea baraka za Bwana. Amesema atagusa mtu mmoja mmoja kwa mafuta maalumu na hizo picha za hao ndugu zetu waliotangulia. Ndio hivyo, yani waliofariki. Kwa hiyo ukifika na picha hizo, basi mtumishi wa Mungu atapata kuzigusa kwa namna ya kipekee zaidi. Kama mtu alifariki kwa kifo cha kutatanisha, basi atarejea. Uliwahi kushangazwa na maajabu ya Mungu wewe? Hebu chukua hatua siku ya kesho uweze kufika katika ibada hiyo, mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Lakini kukumbushe tu operation ya kushughulikia matatizo sugu bado inaendelea hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Hivyo chukua hatua uweze kufika, uweze kupokea baraka za Bwana. Mtumishi wa Mungu amejipanga vilivyo kuweza kushughulikia mambo hayo ili uweze kufikia hatima njema ya maisha yako.
Siku yako bado madeni.
Bado nikukumbushe tu msikilizaji, tunaendelea na ujenzi hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Hebu endelea kujiungamanisha kila itwapo leo kupitia nambari ile ile ya sadaka ya 0755 29 30 78, 0755 29 30 78. Hiyo nambari ya kushiriki nasi sadaka yako. Kabla hujatuma sadaka yako, hakikisha umeinenea jambo. Unasema Yesu, kupitia sadaka hii naomba nifanyiwe kitu moja mbili tatu, basi inakuwa vizuri zaidi, naye Mungu atafanya jambo kupitia sadaka hiyo na utafunguliwa kwa namna ya kipekee zaidi. Haya, namba nyingine ya sadaka ni 0756 81 89 04, 0756 81 89 04. Haya, nambari hizo zote waweza kushiriki sadaka, mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Lakini pia tuna nambari ya lipa namba ya M-Pesa, ni 54 24 54 24 95 00. Nambari ya lipa namba ya M-Pesa ni 54 24 95 00. Hii ni kwa upande wa lipa namba ya M-Pesa ambayo jina hakikisha imetokea Fresh Spring Fellowship, mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Jenga na Mungu naye Mungu atajenga nawe. Lakini ile nambari ya kwanza kabisa ambayo nimekutajia ya 0755 29 30 78. Majina yanatokea Musa Mwacha Mamusa Richard Mwacha. Natuma sadaka yako uweze kuteka baraka za Yesu Kristo hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Asante sana. Kibao cha kwake Good Luck Gosbet kinatufikisha dakika ya 10 hiyo. Nianze kupokea simu yako. Haya, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio kwanza ufungua redio yako, ni Radio Magic FM tukirusha matangazo kutoka moja kwa moja hapa jijini Dar es Salaam. Twafika vema kabisa kikamilifu. Asante sana kwa mkazi wa Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Pwani pamoja na Lindi kwa kuendelea kufuatilia Magic FM. Pia nikushukuru sana kwa wewe ambao unanifuatilia ukiwa eneo kubwa kabisa la Maziwa Makuu. Hakika umechagua kituo bora kabisa cha matangazo. Haya, twende sawa hapo 0654 90 00 11, 0654 90 00 11. Ujumbe mfupi hapo, peperusha nami ndapita nao dakika zijazo. Nitaanza moja kwa moja ndugu yetu huyu hapa kwenye laini. Ndugu yetu, halo.
Hello?
Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sauti ya nani unapiga simu kwa pande ipi?
Hii ni sauti ya Katikisi Mesa Kimasuja, napiga simu hii kutoka Mkutani hapa Kongo Dodoma.
Karibu sana kutoka Kongwa Dodoma. Salamu zako kwa ndugu zetu watatu.
Asante. Moja, Jerome Mtango doa doa. Mbili, ende kwa mtumishi wa Mungu Katikisi Mikaeli Amos akiwa hapa Kigeli. Tatu, ziende kwa Tumaini Mbelesero. Jumbe, tupendane.
Asante sana kutoka hapo Kongwa Dodoma, Tanzania.
Asante.
Haya, twende sawa hapo 0654 900011. Piga simu yako hapo, hakikisha unapunguza sauti ya radio, mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Mitamboni nipo Isaya Chamsa na hii ni Magic FM. Shukrani kwako kwa kufuatilia Magic FM. Ndugu yetu mwingine huyu hapa hewani, halo. Haya, waweza kupiga tena simu, mambo yaweze kwenda sawa. Haya, kupitia 0654 900011. Ndugu yetu mwingine huyu hapa, halo.
Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Asante sana. Hii ni sauti ya Lami Kiwami, napiga simu kutoka Igamba, ni mwanachama wa Viboko nchi kavu waga, nawakilisha Dabalo. Walio wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa kuwanyoa bila kutumia saloni. Wasalimia watatu wafuatao. Moja, kuna Elia mwana Mtango anapatikana Makoja kwa Mlanya Trans, ambia amka kumekucha. Mbili, ifike kwa Salome Malendana anapatikana maeneo ya Chihanga. Tatu, ifike kwa huyu jamaa anaitwa Michael Remenga anapatikana maeneo ya Nzasa. Awe na asubuhi njema. Kwako studio na kuachia laini yako.
Asante sana ndugu yetu hapa mgeni, halo. Salama kabisa. Sauti ya nani hii?
Sauti ya Mzee Kingai kutoka Mpigi Magoe, Mbezi, Dar es Salaam.
Karibu sana, salamu zako kwa ndugu zetu watatu.
Mapacha wangu Mzee Jeni Rwanda na mkewe, kuna Erasto Beka na Mama Bozi, kuna huyu Mama Hadia. Mwisho kabisa, ngoja nimalizie kule Dodoma, kuna Mama B au Christina Ndaiga. Ngombe tusikose kwenda ngomeni. Kazi njema, tuko pamoja.
Asante sana mwenzetu mwingine huyu, halo.
Mtumishi wa Mungu na rafiki yangu swahiba wa kweli Isaya Chamsa, jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe.
Amen. Karibu sana.
Asante. Anazungumza na mkuu wa nidhamu wa chama cha Boko nchi kavu, kaka mkubwa Gerard Mpelo kutoka Hombolo, Dodoma.
Ndio.
Asante. Kwanza ianze kwake Madam Christina Ndaiga, pili iende kwake Elia Jerome Mtango, bila kusahau Raja Magufuli, tatu iende kwa swahiba wangu wa nguvu sana Kapama J Kapama, bila kumsahau huyu dada yetu Fatuma Ramadhani. Mwisho malize na balozi wazee Mzee Kingai, Mzee John Rwanda, Mzee Kindamba, kwa sababu Hombolo la mawazo wote naambia tumtafute Mungu kwa bidii. Sasa Chamsa,
Naam.
pamoja sana swahiba.
Asante sana ndugu yangu kutoka hapo mitamboni, rafiki yetu hapa, halo.
Halo kaka mkubwa, kaka mkubwa, kaka mkubwa,
Jema jema jema, karibu.
kumekucha. Heru mwaka maji yenye baridi kali kabisa hapo, ili mradi watupe shuka, waachie kitanda, waambie kumekucha.
Ndio.
Kaka mkubwa,
Naam.
nipatie habari za wewe hapo mtambo mkubwa wa 92.9 Magic FM, kituo bora, kuna semaje?
Njema kabisa, twende sawa.
Asante sana. Bana, kama kawaida, sauti inayosikika hewani ni sauti ya Saidi Kongolo, nikiwa sambamba na mwanangu wangu Kioteli.
Bana, tupo hapa maeneo ya Vyanzi kama kawaida, kumekucha pasipo kuchelewesha muda, muda ni mchache, laini moja, watu wengi, moja kama moja. Naanza kumdondosha ndugu yangu Dokta Mbaraka Musa Mlawa, bana, akiwa sambamba kabisa na Aisha Mlawa, naambia saizi kumekucha. Pili, bana, kuna Kapama je Kapama, kuna Adumbinda Dokta Mbinda na Rema Mangole na Shida Zomboko Fatuma Kibanga na Suleiman Ara Kinongo mtaalamu wa makorokoro, bana, naambia saizi kumekucha. Mwisho kabisa kuna Ali Mkanyange, kuna Ali Apendeki, Ali Ogama, Fredi Robi, bana, kuna babu akitambaa pasipo kumsahau ndugu yangu dada Mawazo Rosina Amide Mbamba Rugoba Rama Kigomba Aidari Msawa, bana, naambia saizi kumekucha. Kaka mkubwa
Ndio.
upande wa ujumbe, naambia ndugu yangu Yusuf wa Shang'ombe, kuna kuwa kuna doto watafute raini. Bana, mimi nakutakia majukumu mema.
Asante sana ndugu yangu kutoka hapo ulipo.
Asante sana.
Haya. Tuendelea kusonga mbele hapo msikilizaji wa Magic FM. Twende sawa ndugu yetu mwingine kwenye line. Hello.
Kaka mkubwa, habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa, twende sawa.
Bwana, asante sana ndugu yangu. Baada kutoka Saidi Kongowe umeingia mitabu Nkibiti. Unaongea na Aidali Mtawa nikiwa kwa mzee Mdaka almaarufu Nchonga Bisu ndugu yangu.
Ndio.
Bwana namba moja, bwana ndugu yangu Saidi Kongowe mzee wa Kamalula, nimekusoma sana ndugu yangu, nashukuru sana kuniachia laini. Bwana namba mbili kuna mzee Angungwa kutoka Nyambonda hapo, naambia asubuhi njema. Namba tatu kuna Dr. Mbinda na Nkelo Mangole, kuna Dangu Kuhusu Masudi, kuna Fatuma Kayombo, wanaambia asubuhi njema. Namba nne kuna ndugu yangu bwana Saidi Kongo, bwana ndugu yangu nane Alimote Lama Kigomba na Naziri Moneo. Mwisho kabisa bwana Osaidi Kibwengo na Mkubwa wa Mbulu. Pande za ujumbe natakia asubuhi njema.
Asante sana. Haya. 92.9 Magic FM. Hello.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, hapana shaka sauti ya mzee Kindamba hii kutoka Lindi.
Wewe umekula umelamba dume, umelamba dume.
Hakika, twende sawa.
Naitwa Mzee Kindamba ama balozi wa Wangindo kutoka Ulongoni Biko Ngonyani, kata Gongo la Mboto, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Napiga simu nikiwa mkoani Lindi.
Naam.
Salamu zangu za kwanza kwa mke wangu Matijara akiwa Mtemi Lindi, Kapama J Kapama, Zura Masaga pale Buguruni, Asia Nyumba sambamba na Nasoro Nyumba pale Toa Ngoma, Ahidari Mtawa na Ali Shasha. Ujumbe usimdharau msimamizi wa kazi njema hapo studio.
Asante sana ndugu yangu, uwe na siku njema pia.
Nikutakie majukumu mema.
Haya, mitamboni ndugu yetu yapo. Halo. Wilaini, halo.
Halo, habari ya studio.
Njema kabisa, karibu.
Kwa hivyo kama dawa bwana. Hii ni sauti ya Masabo huko leo napiga simu pale za Mkutingo mlango lile sasa mna damu kwa kweli damu wazo katika maeneo yetu ya Ruangwa ndio mtu ya kujidai kijana ni Maji FM.
Salama kabisa.
Kwa hiyo bwana moja kama moja kuna huyu rafiki yangu wa kweli Giladi Mtago na Jalome Mtango pale Dodoma na oi vijana wangu bwana nimewasomea tuko pamoja. Mbili kama mbili kuna huyu ana Kusopa na Juma Kitokote naambia oi Juma Kitokote naambia tuko pamoja. Tatu kama tatu kuna mke wangu wa ukweli au kiusu iko sambamba na wifi yake dada Mwana anatokana maeneo ya Ruangwa. Bwana nne kama nne kuna huyu mama Nadia na Katole wa Katole anapatikana pande za Dar es Salaam na pande za Nachingwea. Dada kaka,
Naam.
niwanda kutakia kazi njema.
Asante sana.
Salimie Gerard Tagwa.
Haya.
Vilivyozikwa vyafufuliwa, uchumi wako, magari yako, mapesa vilivyozikwa vyafufuliwa ngomeni mwa Yesu. Hatua zetu zinaachiwa ngomeni mwa Yesu. Ndoa, heshima, elimu nzuri ngomeni, ngomeni,
Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu.
ngomeni mwa Yesu, ngomeni mwa Yesu.
Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu. Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya, leo ngomeni mwa Yesu.
Watesi wanaangamia ngomeni mwa Yesu, presha zinaondoka ngomeni mwa Yesu, sukari inaondoka ngomeni mwa Yesu. Haleluya, leo ngomeni mwa Yesu,
Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu.
ngomeni mwa Yesu, ngomeni mwa Yesu.
Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu. Kuna kitu leo ngomeni mwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya, leo ngomeni mwa Yesu.
Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Barabara kabisa. Kama ndio kwanza wafungua redio yako, hii ni Magic FM 92.9 Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Pwani. Ila tunasikika eneo kubwa kabisa la maziwa makuu 101.7 inakuwa vizuri zaidi pale mjini Mwanza, Rock City. Shukrani kwako ambao unatufuatilia ukiwa Bunda Mara pale Butiama, inakuwa vizuri zaidi. Asante sana. Kwenye laini mitamboni ndugu yetu hapo, halo.
Wewe Isaya,
Ndio.
habari ya kwako, habari ya kwako.
Salama kabisa, salama kabisa, salama kabisa.
Ase uzima kabisa, uzima kabisa, uzima. Nashukuru Mungu tuna hema ndugu yangu.
Mungu ni mwema, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu anapotupa uhai kila itwapo leo. Karibu. Haya ndugu yangu huyo hapo basi, asante sana, utaweza ukarudi tena.
Ghafla umefukuzwa we, sababu ya msingi hakuna hakuna Roho ya kukataliwa inakusumbua wewe.
Karibu ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Hakika leo ya kukataliwa na kusumbua. Nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 kuna ibada kubwa kabisa hapa ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Ni ibada ya kushughulikia matatizo sugu, lakini itaambatana na kuguswa na mafuta maalumu na Yesu Kristo ambaye atamwongoza mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa ajili ya kushughulikia mambo sugu yote. Lakini pia ibada hiyo itaambatana na kugusa picha mbalimbali za ndugu.
Nguvu ya ajabu
Kama una ndugu ambaye alitangulia mbele ya haki, una wasiwasi na kifo chake, mazingira ya kutatanisha, nikwambie tu kwamba hebu njoo na picha yake pamoja na vitendea kazi vyake ambavyo alikuwa anatumia. Hakika Mungu atafanya mambo makubwa sana. Atarudi kwa namna ya kipekee zaidi. Msikilizaji, chukua tuweze kufika, mambo yaweze kwenda sawia kabisa.
Tunafunguliwa kupitia.
Haya, tuendelea kusonga mbele hivyo. Ndugu yetu mwingine huyu hapa hewani. Halo.
Hello, Magic FM, habari ya studio?
Salama kabisa, salama kabisa. Sauti ya nani hii?
Asante sana mjomba. Bwana, hii ni sauti ya mwenyekiti tawi la Mtitaa kutoka chama Tunamke. Kwa majina wananiita Emmanuel mtoto wa mzee Sebastian Elias, nikinguruma toka jiji la Dodoma, kijiji cha Mtitaa, wilaya ya Hai.
Ndio.
Bwana, na moja yangu ya leo naomba nianzie pale Dodoma. Kuna jamaa mmoja wanamwita Elia Mtango, popote alipo namwambia amke kumekucha, na mbili kama mbili. Naomba nishuke hapa Mtitani mkute katibu wangu mimi wanamwita Geoffrey Samuel, namwambia amke kumekucha, na tatu kama tatu nikimbie kimbie mpaka pale Nala. Nala pale kuna jamaa mmoja wanamwita Comrade Lazaro Pana, namwambia amke kumekucha, na nne kama nne nitashuka pale Itiso, kuna mama Angela. Tano na mwisho nimalizie pale Mpunguzi kwa Emmanuel Nyange. Kwa mapanda ya ujumbe, salamu ni upendo, na salamu tupendane. Kaka mkubwa, nikutakia asubuhi yenye upendo.
Asante sana ndugu yangu, wasalimie hapo ulipo.
Asante sana.
Haya. Mwanza, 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 Rock City, Rock City, nasubiria simu zenu kupitia 0654 90 00 11. Mitamboni mimi ni Isaya Chamsa, twende sawa hapo. Hii ni Magic FM. Ndugu yetu mwingine huyu hapa, halo.
Eza studio.
Salama kabisa, salama kabisa. Nani huyu kwa faida ya msikilizaji?
Unaongea na Mati Fadilunga, anatokea Samali Zibamia na wakilisha Wazalendo Salaam Club.
Karibu ndugu yangu, maendeleaje hapo?
Hapa tuko vizuri, hatujambo kabisa, kumekucha.
Basi twende sawa rafiki yangu.
Moja kama moja, naanza na Ali Chanyandi, Kula Mdudu, Rais wa Uzakahawa, Salum Kilomo, Ali Mpili, Mama Adia wa Kipati, Emedi Makotwa, Saidi Kuonga, Mohamed Mtanga, Midu Njuchi na wadau wote nawapenda.
Asante sana kutoka hapo ulipo.
Asante, asante.
Haya,
Itai sasa, nenda Nineve, sauti kubwa ilitoka juu mbinguni.
tuendelea kusonga mbele hapo, twende sawa kupitia 0654 900011. Mitamboni ndugu yetu hapo, halo.
Halo Isaya.
Ndio, ndio, ndio.
Habari ya kwako, habari ya kwako.
Salama kabisa, salama kabisa. Huyu ni Yosia Lufungulo huyu.
Awe kosea, zingatia maisha.
Zingatia maisha. Anderson Chiringo huyu.
Mzee wa kula tano, acha tano akiba watoto.
Karibu sana Anderson.
Asante sana kiongozi. Ngoja nianze na dawa. Kuna laini yangu imekatika pale mwanzo, ila hapa nimekamata mwanangu.
Ndio.
Ngoja nianze nianzie pale Dar es Salaam kule mzee Kindamba, mzee Kingai, chukue za kwenda kuna swala.
Karibu.
Acha watoto wala mtalalaji watu wakubwa. Niingie hapo Mbezi mkute balozi wa nyumba moja mwanangu kilalie basi pia akatoboka hayo. Mkute jamaa kufika sana huyu Isare Ndoe.
Yuko Dodoma hapa, chukua za kwako. Kuna dada Mawazo, kamata hizo za kwako. Mama Hadia mwanangu, chukua za kwako, kuna kulala. Ujumbe nasema kula tano acha tano akiba watoto. Asante sana mtangazaji.
Asante sana mitamboni ndugu yetu mwingine huyu hapo. Halo.
Nina habari ya kustudio.
Salama kabisa. Sauti ya nani kutokea wapi huyu?
Hii ni sauti ya Gaga Tembeki Matumbi Oji, nikiwa pande za Mbagala Mtatu, napiga simu nikiwa pande za Mkiu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani hapa.
Karibu ndugu yangu kutoka hapo wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani.
Asante. Namba moja naenda kwa ndugu yangu Saidi Kongoya kwa Vianzi. Namba mbili kunao Ali Mchanyangi, kuna Ali Ugama, kuna Ali Mpili, bila kumsahau Mama Haja pale za Chemeni.
Ndio.
Mwisho kabisa kwa mzee wangu Mzee Kindamba na Mzee Kingai, bila kumsahau Dr. Mbinda na Rehema mwana wa Mangole. Ujumbe, kumshukuru Mungu kila jambo.
Asante sana kutoka hapo ulipo. Haya, ndugu yetu mwingine huyu hapo. Halo. Mitamboni Magic FM. Halo. Haya. Kiendelea kupata vibao tofauti tofauti na burudani inakuwa vizuri zaidi.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana. Nafurahia neno lake Bwana wa
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Nafurahia neno lake.
Nikukumbushe tu kwamba msikilizaji, kesho tarehe 5 mwezi huu wa 8 Jumanne, kuna ibada kubwa sana hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Baba Lao Mwonaji Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada ya kushughulikia matatizo sugu pia itaambatana na kuguswa na Yesu Kristo kupitia mtumishi wa Mungu Kuhani Musa. Hivyo fika uweze kupokea baraka ya Bwana. Pia njoo na picha za ndugu zako wale marehemu ambao wametangulia mbele ya haki, unahisi kwamba waliondoka katika vifo vya kutatanisha. Hivyo njoo na picha zao, mtumishi wa Mungu atagusa kwa mafuta maalumu na kuombea. Maajabu yatakwenda kutokea katika familia mbalimbali. Usishangae ndugu yako anarudi. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya mambo makubwa sana kupitia watumishi wake hapa duniani. Kwenye laini mitamboni ndugu yetu hapo. Halo.
Niambie kaka.
Karibu.
Asante sana. Hapa hewani kapanda si mwingine bwana DJ Ngoma hapa kutoka mapande ya Banibani ya Kongo Dodoma.
Karibu sana kutoka Banyibanyi ya Kongwa Dodoma Tanzania. Mnatunyima nini hapo ndugu yangu?
Bwana kaka, hapa kuna mahindi mabichi yanapatikana kwa wingi sana maeneo ya Banibani hapa. Karibu sana upate mahindi mabichi kaka, ya kuchemsha na ya kuchoma.
Bwana wewe, nimetamani mikande rafiki yangu na mahindi ya kuchemsha.
Karibu sana Banibani, yanapatikana kwa wingi sana kaka.
Asante sana, niamshie watu watano kwa haraka zaidi ndugu yangu kwa upendeleo.
Asante sana bwana. Moja kama moja, nianze pale maeneo fulani hapo ya barabara ya 11 Dodoma mjini, kuna Lacha Mwana Magufuli, naambia kiongozi tuko pamoja. Nambari yangu ya pili nikimbie kimbie mpaka Ruangwa hapo kwa dada Mawazo, ambia dada tuko pamoja, twende na Magic FM. Nambari yangu ya pili. Nambari yangu ya tatu niende Makao hapo kuna Fikiri Sangula, naambia kiongozi niamshie hapo Alfa Mbega na Mashaka Masuria. Tatu nizunguke maeneo fulani ya Msunjilile hapo kuna Labeka Teu cheka nao Sijira. Nafunga mauzo maeneo fulani ya Kibaigo hapo kuna Mwamba Jafet Taigo, tuko pamoja kaka.
Naam.
Bana, karibu sana uje chukue na karanga ndugu yangu.
Asante sana. Na karanga zipo kumbe.
Karanga zinapatikana kaka,
Shukrani kwako rafiki yangu.
pamoja sana.
Haya, mitamoni rafiki yetu mwingine huyu hapo. Halo.
Naam, halo.
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Chidi Mtundu, ikiwa Babai, mwanachama wa viboko wa nchi kavu. Nimetulia wilaya yangu ya Bahi hapa. Nambari yangu ya kwanza bila kumsahau Anderson Noah Chilingo popote alipo. Nambari yangu ya pili niende pale maeneo ya Beula kuna Jerome Dalali. Nambari yangu ya tatu nikienda kwa Mbebako Kushando bila kumsahau Paulo Alashtunga. Tuko pamoja sana.
Asante sana kutoka hapo ulipo.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana. Twende, twende, twende. Naendelea kupiga mbiu kwako msikilizaji, karibu hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha jijini Dar es Salaam nchini Tanzania barani Afrika. Asante sana kwa ambao unanifuatilia kupitia visimbuzi mbalimbali. Hey, Azam Radio Station Tanzania, Magic FM Tanzania. Pia asante sana ambao unanifuatilia kupitia online zote za Magic FM, inakuwa vizuri zaidi. Hakika umechagua kituo bora kabisa cha matangazo. Mimi naitwa Isaya Chamsa, Uncle Chamsa, napewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Naendelea kukukumbusha, endelea kujiungamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni kupitia sadaka ya ujenzi kupitia nambari ya 0755 29 30 78, 0755 29 30 78. Hakikisha majina yatokea Musa Mwacha ama Musa Richard Mwacha. Lakini nambari ya lipa namba M-Pesa ni 54 24 95 00, ni 54 24 95 00. Hakikisha majina yametokea Fresh Spring Fellowship. Na pia waweza kujiungamanisha kupitia nambari nyingine hii hapa ya 0756 81 89 04, 0756 81 89 04. Jenga na Mungu naye Mungu atajenga nawe. Wapo wengi sana ambao wamechukua hatua ya kujiungamanisha kupitia sadaka hapa Ngomeni, wamebarikiwa sana. Hivyo chukua hatua nawe ufanye jambo kwa Mungu naye atafanya jambo kwako. Nikukumbushe tu kwamba pia tunaendelea na operesheni ya kushughulikia mambo sugu, matatizo sugu. Mtumishi wa Mungu hivyo anakualika sana katika ibada tatu katikati ya juma, ikiwa ni pamoja na siku ya Jumanne, Ijumaa na Jumapili, ambapo siku ya Jumanne na Ijumaa ibada inakuwa inaanza majira ya saa 8 za mchana na kuendelea. Na siku kama ya kesho kutakuwa na ibada kubwa sana ya kushughulikia matatizo sugu, ambayo hiyo itaambatana na mtumishi wa Mungu kumgusa mmoja mmoja, kumwombea kwa ajili ya kuondoa roho za mauti ndani ya familia. Familia nyingine kuna vifo vya kujirudia rudia, hivyo ukichukua hatua ya kufika ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, basi hakika utapata ufungulivu kutoka hatua moja kuelekea nyingine. Pia usisahau kubeba na picha za marehemu ndugu zako ambao wametangulia mbele, naweza akasema za haki kwa namna moja ama nyingine, lakini unakuwa na wasiwasi ama una mashaka mashaka na vifo vyao. Hivyo ukichukua hatua kufika nazo picha zao, basi mtumishi wa Mungu atazigusa na kuziombea, alafu yatakayokuja yatafurahisha. Usishangae ndugu yako anarudi nyumbani ambaye amemzika kwa muda mrefu. Kuna wengine wameondoka kwa vifo vya kutatanisha. Wengine hawajaondoka hati yani ile halali. Wengine wapo mahali fulani unatumikishwa. Kwa hiyo ukichukua hatua ya kufika ngomeni, basi utapata baraka za Bwana na ndugu yako atapata kurejea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia operation ya kushughulikia matatizo sugu pia anaendelea kusisitiza, bado inaendelea kwa wale wagonjwa ambao wapo na hali mbaya. Mgonjwa ameshindikana, hebu chukua hatua hapo nyumbani ulipo, mlete. Ni kazi nzuri kutoka kwao Joyous Celebration, wakipatikana pale South Africa ama Afrika Kusini, wakitusogeza dakika ya 35 hiyo. Kwenye laini mitamboni, ndugu yangu huyo hapa. Hello.
Ye kaka, habari ya studio hapo?
Njema njema njema, nani huyu rafiki yangu?
Hapo naongea na Ashraf Mandai hapa, anapatikana Temboni Kibiti hapo.
Karibu sana kutoka mkoa wa Pwani hapo Kibiti, mnatunyima nini rafiki yangu?
Hapa sasa hivi Kibiti hapa hamna cha kunyimenda hapa zaidi ya kupuliza mikorosho tu hapo.
Asante sana. Korosho tamu kweli kweli. Twende na ndugu zetu watatu.
Watatu eh?
Naam.
Wa kwanza mke wangu Sofia Simba naye hapa ndani ya nyumba. Wa pili mzee wangu mzee Kingai. Tatu na mwisho bila kumsahau huyu dada Asa, mama Asa Liunga huyu wa Mwembe Bamia Chamazi hapo Dar es Salaam. Ujumbe naambia waamke kumekucha.
Asante sana kutoka hapo ulipo.
Kazi njema.
Haya, ndugu yetu Ashraf Mandai huyo.
92.9.